Karibu katika Swahili Forum Media. Karibu sana katika Swahili Forum Media, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari nyingi, habari za michezo, habari za biashara, habari za kitaifa na kimataifa. Karibu sana kwenye Swahili Forum Media. Leo tupo na habari moja ambayo ndio story ambayo inashika chati hapa town, ndio story ambayo leo hii kila mtu anaizungumzia. Kama wewe ni mbea, lazima uizungumzie hii story.
Karibu katika Swahili Forum. Msanii wa kizazi kipya Rayvanny amsagia kunguni Harmonize huko Instagram.
Baada ya kuwa Rayvanny alishtakiwa na Harmonize kwa anamtaka kimapenzi Paula ambaye ni mtoto wa Harmonize, kwa sababu kama mtakumbuka kuwa Harmonize sasa yupo kimapenzi na Kajala kwa muda wa miezi miwili, lakini hivi sasa ni wiki moja sasa imepita toka Harmonize na Kajala waachane, lakini Rayvanny ameachia screenshot na lakini pia ameachia maneno, amezungumza maneno haya kwenye mtandao wa Instagram akimtuhumu Harmonize kwa naye anamtaka Paula, huku Harmonize baada ya kuachana na Kajala kwa anamtaka mtoto wake mwenyewe, sababu Harmonize na Kajala walikuwa kimapenzi.
Rayvanny ameandika maneno yafuatayo huko Instagram kama kashfa dhidi ya Harmonize. Mtakumbuka kwamba Rayvanny na Harmonize hawapo kwenye good terms kwa sababu ya kile kilichotokea kwa Paula. Rayvanny ameandika haya kwenye Instagram yake huku akiposti picha ya Harmonize. Ameandika haya: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe my brother Harmonize. Kisha akamtaki Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii.
Rayvanny ameandika haya. Karibu kwenye Swahili Forum Media, usisahau kusubscribe. Rayvanny ameandika haya: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my brother Harmonize.
Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikutazama sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali kuwaambia juu ya suala langu mimi na Paula.
Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unamtaka mwanao?
Wewe ni balozi wa kampuni na vinakupa heshima kama balozi.
Umetembea na mama yake, lakini pia unataka kuwa naye mwenyewe, maanake wewe ni mwanao eh?
Je, kwa hichi ulichokifanya utawaambia nini wamama, wadada na jamii kwa ujumla?
Ulikesha kuwapigia simu polisi waje kunikamata. Wewe leo hii unafanya kitu kile kile, kila nikikuwaza sipati jibu.
Si vizuri, omba msamaha.
Harmonize my brother,